Karibu katika dungu la utangazaji, ni habari za majira saa 7. Niite Uchere Oluoch. Zaidi ya familia milioni 2 zinatarajiwa kunufaika na mpango wa serikali ya kuunganisha nguvu za umeme ya bei ya chini humu nchini. Kulingana na bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha Ukur Yatani ni kuwa serikali ina mpango wa kuunganisha nguvu za umeme kote nchini ifikapo mwaka wa 2022. Pia serikali ina mpango wa kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka wati zaidi ya 2000 mpaka zaidi ya 6000. Baadhi ya vyanzo vikuu vya nguvu hizo zinatarajiwa kutoka kwa joto ardhi, makaa ya mawe na upepo. Naibu gavana wa Nairobi Anne Kananu anatarajiwa kuandaa kikao cha kwanza na baraza lake la mawaziri hivi leo. Kikao hiki kinatarajiwa siku 2 baada ya serikali ya kaunti kuanza kukusanya maoni kutoka kwa wakaaji wa Nairobi jinsi miradi inavyoendeshwa katika gatuzi la Nairobi. Aidha, Kananu amehimiza wakaaji wa Nairobi wajitokeze na kupeana maoni yao kuhusu jinsi kuimarisha shughuli katika jiji la Nairobi. Takriban wanafunzi 10 wa shule ya upili ya Kiambere gatuzi la Embu wametiwa mbaroni baada ya kuchoma bweni la shule hiyo. Ofisi ya DCI inasema kuwa mhusika kuu kwenye kisa hicho alitambuliwa baada ya upekuzi, kwani anadaiwa kumtuma mwanafunzi wa shule jirani ya msingi kumnunulia kiberiti. Washukiwa hao wenye umri wa miaka kati ya 15 hadi 19 wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiritiri wakisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema watu wa mkoa wa Kati wako na deni lake la uongozi tangu mwaka wa 1963. Hii ni baada ya babake Jaramogi kumruhusu mzee Jomo Kenyatta kuiongoza nchi. Pia amegusia kumuunga mkono Mwai Kibaki katika uchaguzi wa mwaka wa 2002. Raila ana matumaini ya kurithi uongozi baada ya Rais Kenyatta, hata ingawa ana uhakika. Baadhi ya magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wamekanusha vikali madai hayo. Hayo ndo matokeo ya leo habari za majira saa 7 kwenye dungu la utangazaji. Niite Uchere Oluoch.